Malisho majani mabichi hutuongoza, kando ya maji ya utulivu hutuhuisha. Haleluya. Nasoma kitabu cha Zaburi 56 nitaanza mstari wa kwanza. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Kwa msaada wa Mungu wa Eliya nitalisifu neno lako. Nimekutumaini wewe Mungu wa Eliya, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Wakutanika hujificha, usiangalia nyayo za miguu yangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Je, wataokoka kwa uovu wao? Ee Mungu wa Eliya, uangamize kwa hasira yako. Umehesabu kutangatanga kwangu. Mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili. Najua kuwa Mungu wa Eliya yu upande wangu. Kwa msaada wa Mungu wa Eliya nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu wa Eliya, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Ee Mungu wa Eliya, nadhiri zako zote zi juu yangu. Nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeiponya nafsi yangu na mauti, ukuzuia miguu yangu isianguke, ili niendelee mbele zako Mungu wa Eliya katika nuru ya walio hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Zaburi 56. Nasoma Zaburi 25. Naanzia mstari wa kwanza. Ee Bwana wangu Yesu Kristo. Biblia imeandika ee Bwana, lakini kwa kuwa hapa Yesu Kristo alikuwa hajafunuliwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nimeshazoea kusoma hivyo, huwezi ukanibadilisha kwa kuwa nimeshazoea kusoma hivyo. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wa Eliya, nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, nao wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, unijulishe njia zako, unifahamishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kuniuisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Unikumbuke, usikumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, kwa ajili ya wema wako. Bwana ni mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole ataongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni kamilifu. Njia zote za Bwana ni kamilifu. Njia zote za Bwana ni za fadhili na kweli kwa wao walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya uovu, nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watailisi nchi. Siri ya Bwana Yesu iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho ya Bwana umwelekea, macho yangu umwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Ni kweli kabisa, maadui wamenasa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa madeni, watu wa magonjwa, watu wa matatizo wamenasa miguu yako, lakini hapa liko tumaini jipya tena siku ya leo, kipo kitu kipya tena hapa. Tanzania mstari wa 13. Nafsi yangu itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watailisi nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu umwelekee Bwana Yesu daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida ya moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote.
Watazame adui zangu, maana ni wengi wanaonichukia. Watazame adui zangu, maana ni wengi wanaonichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisaidike, maana nimekukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu vinihifadhi, maana nakungoja wewe. Ee Mungu wa Eliya, umkomboe Israeli katika taabu zake zote. Haleluya. Unajua neno la Mungu ni tamu. Wewe ambaye usome Biblia ndio uweze kujua maana ya neno la Mungu. Haleluya. Biblia inasomwa na mashujaa kwa sababu Biblia ni roho. Yaani kama unahitaji kujua vitu vya rohoni, elimu ya nuruni, soma Biblia. Unaweza kusoma hiyo sio Biblia ile tablet, sawa, Biblia hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wala watu wanasema kwamba watumiaji Biblia. Hii hapa ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia takatifu kabisa. Haleluya. Nitasoma Zaburi 68. Zaburi 68 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, na hao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo ndivyo wapeperushwavyo wao, kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu watakavyo wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kushangilia. Wewe ambaye ni mwenye haki upo duniani kote, Mungu akupe furaha sasa. Haijalishi kwamba mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo yote. Mungu akakuponye kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutumia uponyaji kutoka kwenye madhabahu takatifu, madhabahu ya utakaso, popote uliko duniani kote, ninakutumia uponyaji wa roho yako, nafsi yako, mwili wako na mazingira yako. Mungu akaponye uchumi wako, Mungu akaponye mahusiano yako, Mungu akaponye afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Bali wenye haki watafurahi na kushangilia uso wa Bwana, naam upiga kelele kwa furaha. Hebu piga kelele kwa furaha. Piga kelele! Ee binti Sayuni uliyeachwa, paza sauti yako, piga kelele. Piga kelele binti Sayuni, piga kelele za ushindi, piga kelele za ushujaa, piga kelele za ushindi. Imbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara apate kuingia. Kama mpanda farasi, jina lake ni Yehu. Shangilieni mbele zake, baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Mungu katika kao lake takatifu. Mungu akalisha wapweke nyumbani.
Amen.
Wakati natoka nyumbani ilikuwa hamna mvua.
Ndio.
Kuna watu nilikuwa nimeahidi nao kukutana nao.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nifika pale karibia na Mbezi, mvua hapa. Nikaingia kwenye gari kujikinga. Wale watu wakasema, je, mvua ikatiki leo? Nikamwambia inakatika leo. Wewe unajua mvua hii? Nikamwambia inakatika leo. Nikafika nikaikamata ile mvua. Nikasema, unatoa nini? Akasema natoa 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikaikamata ile mvua kuikakata. Nikamwambia ile ndio kwenye soda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna uwezo wa kuleta mvua, tuna uwezo wa kuikata mvua.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndio mtenda maajabu.
Amen.
Mungu ndio mtenda muujiza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu Eliya, ulinyesha mvua ya neema. Ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. Pokea nguvu mpya tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wamngojeo Bwana atavikwa nguvu mpya.
Yes.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya kwenye kazi zako, kwenye afya yako, kwenye mahusiano yako, kwenye mali zako.
Napokea kwa jina la Yesu. Pokea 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 kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya.
Napokea.
Unahitaji nguvu ya fedha, pokea fedha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji nguvu ya kujenga, pokea kujenga kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji mtaji, pokea mtaji kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akakupe Sawa na haja moyo wako.
Napokea kwa jina la Amen.
Ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu, kabila yako ilifanya makao yake huko. E Mungu wa Eliya, kwa kuwa wema wako unaturuzuku, unawaruzuku walioonewa. Bwana Yesu analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa.
Ndio.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia. Wanawake, mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Hii ndio andiko lilitoka pale kwamba mwanamke atateka nyara, mwanamke atamiliki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akumuumbia mwanamke ateseke.
Ndio.
Ni mpango wa shetani kabisa. Ndio maana leo tunakazana haki sawa, haki sawa.
Ndio.
Zamani wanaume ndio walikuwa wanawahi kufa, lakini utaona leo wanawake ndio wanawahi kufa. Yaani kuzaa uzae kwa uchungu, pesa utafute kwa uchungu, yaani kila kitu kwa uchungu, yaani wewe jiulize. Yaani toka kwa leo laana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ambaye una mume, Mungu akakupe mume mchapakazi kwa jina la Yesu. Asiangalie mazingira.
Amina.
Wazungu wenyewe wanajuaga kuna shifti ya asubuhi, kuna shifti ya saa 6, kuna shifti ya saa 10 jioni, shifti ya saa 12 na kuna shifti ya saa 2 usiku, kuna saa 4, kuna saa 6 usiku, kuna saa 8 inaitwa shifti ya makaburini. Unajua shifti ya makaburini wewe? Hata wachawi wanajua shifti ya makaburini ikoje. Wanaofanya kazi na wazungu ndio wanajua na kusema shifti ya makaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani gizani saa 8 usiku unaingia kazini.